Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al - Hajj aya 32, 33, 34. Tunapitia mbio mbio 32, 33, alafu tuingie katika 34. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dhalika man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Lakum fiha manafi'u ila ajalin musamma thumma mahilluha ila albayti alatiq. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. Tumesema katika aya 32, dhalika, haya yote yaliyotajwa juu katika sheria za Mwenyezi Mungu na shaair za Mwenyezi Mungu. Shaair tumesema ibadat, alamati zote alizotufundisha Mwenyezi Mungu ikawa nataka kutekelezwa. Na ukishazijua shair Allah, maamrisho yake na maelekezo yake na ibadati zake ambayo nataka tusitekeleze, mwenye kuziadhimisha hizi, mfumo wote wa kuadhimisha, man yuadhim, mwenye kuzitukuza shair Allah, anayetukuza hizi ibada za Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, ajue kwamba haya anayofanya hivyo ni katika unyenyekevu wa nyoyo, taqwa, ucha Mungu wa moyo wa nyoyo. Alqulub, nyoyo zinamcha Allah na zikimcha natija yake zinatekeleza, na hawa ndio wanaitwa chini hapa bashir almukhbitin, tutaelezea baadaye. Man yuadhim shair Allah, yani taadhim jambo lolote la ibada ukalichukua kwa hima zaidi, kwa unyenyekevu zaidi, kwa ikhlas zaidi, kwa uchamungu zaidi, ukalifanya kwa uzuri zaidi, na ndio kuadhimisha yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Man yuadhim shair Allah. Leo kuna mifano chungu zima. Nabii Ibrahim alipoambiwa nenda kainue msingi wa Kaaba, akenda akifanya kazi kwa juhudi kubwa sana. Wewe na mwanao nenda, wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu, jinsi ya ule unyenyekevu alikuwa nao, basi kila akipiga hatua kidogo anaomba Mwenyezi Mungu atakabali ile amali aliyompa. Wa idh yarfa Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim rabbana ij'alna muslimaini laka, tujalie tulosalim amri kwako mimi na mwanangu Ismail. Yani anamwombea hata mwanae pamoja, waliosalim amri kwako, wenye kunyenyekea, wenye kutekeleza maamrisho yako. Jaalna muslimaini laka wa min dhurriyatina, na katika dhuria zetu wanaokuja hao, ummatan muslimatan laka. Sasa usituache hivi hivi ya Rabbu, arina manasikana, utuoneshe namna gani za kufanya ibada manasik, watub alaina, na utusamehe. Sasa ukitazama haya yote yanakuja katika kuadhim shair Allah, kama Bibi Aisha na wengine wanasema Bibi Fatima alipoulizwa na Mtume saa salam, hii ndururu shilingi koini, mbona unakaa unaisafisha? Sijui akisafisha kwa mchanga, unajua ukisugua ikiwa na kutu inang'ara, au ukitia na mafuta sijui. Akaambia unafanya nini bibi? Kama si Bibi Aisha, Bibi Fatima, maana zaidi riwaya kwa Aisha nafikiri. Akasema la, hii nataka kutasadak. Sasa kutasadak ndio ifanye hivyo, isafishe kamera. Najua kwamba kabla haijaingia katika mkono wa fakir, inaingia katika mikono ya Mwenyezi Mungu, kwanza inapitia kule. Kwa hivyo napenda ninachokitoa kiwe kinapendezeka. Hii taadhim shair Allah, yani katika kuadhimisha shair Allah. Na utaona katika wanaosali wanaoingia msikitini kuna kila aina, kuna kila aina.
Idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama wanafiki, sifa za wanafiki wanasimama kwa uvivu uvivu, wanachelewa, wanaripua. Hiyo ndio hii, yani hamna ile nia ya taadhim ile ibada shair Allah. Lakini tizama yule Allahu akbar, Allahu akbar, ulabi anida, na uitikia wito, anakuja zake mbio msikitini, wa awal kuingia msikitini na wa mwisho kutoka, na wa mwisho kutoka. Leo imamu akisoma kidogo, mama ina imamu yule anatawil, anafanya refu sana, anasoma nini? Ndio yuko mmoja Misri asema imamu kasoma aya moja tu, mudhammatan, mudhamma mbili yani. Imamu yake unafanya refu sana, kaambia la wallahi, neno moja mudhammatan, sema fanya mudhamma moja basi, sio lazima refu, kati ya hiyo mudhammatan. Yani jinsi watu walivyokuwa na haraka, wanataka waripue tu aya mbio mbio fupi wasiondoke. Lakini yule ambaye anayekuja mwanzo, watu zamani wakishindana katika taadhim na katika takwa, katika nani kaja mwanzo, nani kaondoka mwisho, nani kakaa mstari wa mbele. Hiyo ndio namna ya kuonesha namna gani kuadhim shair Allah. Daima inakuwa ni hivi kwamba moyo wako wote uko katika unyenyekevu wa kila alichoamrisha Mwenyezi Mungu. Na huyu anasema nini? Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Na wengine wanasema nini? Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajuilat qurratu aini li fi salah, wajuilat qurratu aini fi salah. Mwenyezi Mungu amejalia ile kuburudisha moyo wangu na kufurahisha macho ni katika sala ninaposali. Mwenyezi Mungu kanijalia kitu cha kunipa raha kabisa. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani alikuwa akipenda kutekeleza maamrisho ya Allah katika kuadhim shair Allah. Anasema arihna biha ya Bilal, arihna biha bihadhihi sala. Yani ndio anamwamrisha Bilal, nenda kakimu, hamwambii aqimu sala, ambia la, tutie katika raha bihadhihi bisalati, kwa sala hii tuache tuwe tuna enjoy, tuingie katika sala. Arihna biha ya Bilal, hajasema arihna minha, yalla sali tulipue tuondoke minha. Arihna bisala, tupate ile raha. Arihna biha ya Bilal. Kwa sababu as-sala masdarun liraha, ni msingi, ni asli ya raha unaipata kwenye sala na unapata tumanina kwenye sala, utulivu unapata ule utulivu katika sala. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishikwa na jambo linamkera anaingia katika sala, yanamtoka yale, anasahau. Akhi, sala na kusoma Qur'ani, mambo mawili haya. Ukitaka kumsikia Mwenyezi Mungu anakuamrisha nini, soma Qur'ani. Unachosoma, kumbe Mwenyezi Mungu atuamrisha ile, kumbe na ukitaka wewe kuomba, basi ingia katika sala. Ukisujudu wewe mbona unataka? Kwa hiyo unataka Mwenyezi Mungu akusikilize, ingia katika sala alafu omba unachotaka. Ikiwa katika kunuti, ikiwa katika sujud, omba unachotaka. Masahaba sasa tukiomba hata ya Rabbi tugie chumvi, tunataka chumvi, hata vitu vidogo kama hivyo. Naam. Kwa hivyo man yu'azzim sha'air Allah ni watu ambao hata tafkira zao zinakwenda vipi katika kuadhimisha hizi shairi. Alarifina billah, wale wenye kumjua nini Mwenyezi Mungu anachokitaka kwetu sisi, na wanajua udhaifu wao mbele ya Mwenyezi Mungu, wanasema ana akhsha. Tizama mtu anakwenda umbali gani? Ana akhsha an la yusibani llahu ala taati, naomba asije akanipa mushkila akanisibu katika jambo ya taa yangu mie ikawa asilikubali. Naogopa mimi kumbe nafanya amali njema, kumbe za bure zinakwenda bure. Wanakuwa na hamu hata kazi zitakabaliwe na Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa hivyo kama alivyosema mmoja anaitwa Al-Imam Ibn Ata As-Sakandari, anasema nini? Anasema rubba ma'siyatin awrathat dhullan wa iftiqaran, anasema wa inkisaran.
Ruba ma'siyatin awrasat dhullan wa iftiqaran wa inkisaran khairun min ta'atin awrasat izzan wa istikbaran. Mmoja akafanya maasi, wakati mwingine kafanya nini? Kafanya nini? Taa, kutii, kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Basi yule huenda anasema ikawa yule mtu aliyefanya maasi akajua kosa lake, maasi yale yamemsababishia kuwa dhalil, mnyonge, nyenyekevu, jiona kwamba ni mkosa mkubwa. Huyu mtu Mwenyezi Mungu akatakabali kwake zaidi, ikawa kheri kuliko yule mtu kafanya jambo la taa, lakini imemjaa katika moyo wake izz waftikhar, aftakhir, mimi fanya hivi fanya hivi fanya hivi, ikawa imekwenda habari manthura, isitakabaliwe, ikawa ni isitakabaliwe. Kwa hivyo hii babu taa, wama fataha laka min alqabul, Mwenyezi Mungu ikakufungulia basi ushukuru sana, na lazima huwa min alladhina yuadhimuna sha'air Allah, wenye kuadhimisha sha'air Allah. Haya, waman yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, katika unyenyekevu wa moyo unakuwa hiyo. Halafu tizama, lakum fiha manafi'u ila ajali musamma, katika hao wanyama nyinyi mna nini? Mna manufaa, manafi'u, mna manufaa ila ajali musamma, mpaka wakati uliowekwa, wakati wa kuchinjwa wale wanyama. Yani wewe unakaa baada ya miaka miwili la mimi namchukua mnyama kwa ajili ya kumtolea mhanga, kwa ajili ya qurbani Allah, kwa ajili ya kwenda kuchinja katika Kaaba. Kwa hivyo unamlea vizuri, unamtazama vizuri, unamlisha vizuri, unamwengaenga huyu kwa ajili ya kujitolea kwa Allah, kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo mnyama huyu manufaa yake yote unapata, ikiwa kupata maziwa, kupata manyoya yake, kufanya usufi, ikiwa kumpanda, haya yote unaweza kutekeleza kufanya manafi hayo ni ya kidunia. Ama manafi ya akhira, baada ya kusha kujitolea mwanga katika shairi ya kuchinja mbele ya Kaaba, manafi yake Allah wahdahu aalam. Wewe hujui kitu, thawabu ambazo ma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hakuna lijicho liona wala sikio kusikia wala hata kumpitikia mtu katika moyo wake itakuwa hivi na hivi katika manafi anayopata mwenyewe Mwenyezi Mungu tu anajua. Kwa hivyo lakum fiha manafi ila ajali musamma, mpaka ile ajali iliyowekwa, wakati uliowekwa kuchinjwa. Thumma mahilluha ila albayt alatiq, kisha kuchinjwa kwake utakuwa kwenye nini? Kwenye nyumba alatiq, nyumba ya kale. Mahilluha ila albayti alatiq. Naam. Na hii inakuwa nini? Kama alivyosema, anasema Makka kulluha manhar, manhar pale pa kuchinja, fasali rabbika wanhar, machinjoni. Au kama hadithi inaendelea kusema wa kullu fijaji Makka tariqun wa manhar, na kila njia za kupeleka katika maeneo ya Makka zote ni njia na sehemu za kuchinja. Na wamina Mina pia pale pa kuchinja, na kama ilivyokuja katika aya yenye kusema hadiyan ila hadiyan baligha alkaaba, hadiyan ya kuchinjwa inafikishwa mpaka kwenye Kaaba. Au hapa kipande hichi nini nimesema hapo, thumma mahilluha ila albaiti alatiq, sio ikisha pahala pa kuchinjiwa kwake ni kwenye nini? Nyumba kongwe, nyumba ya kale, Bait Atiq, maeneo ya Kaaba. Kwa hivyo baada ya aya hii kuona kwamba aya hii inazungumza nini, wale wanyama ambao waliopewa watu kama ni riziki, Wakaambiwa lakum fiha manafiu ila ajali musamma, kisha mnawachinja. Na walikulli ummatin ja'alna mansakan, na kila umma tumewafanyia mansakan. Waliosema mansakan ni pahala pa kuchinjia wanyama. Likulli ummatin ja'alna, walikulli ummatin, na kila umma tumewafanyia mansakan, pahala pa kuchinjia mihanga wanataka kuitoa, ili nini? Liyadhkuru, ili kwa ajili ya lengo kubwa hilo, hawa wamdhukuru Mwenyezi Mungu aliowapa neema hizi na manufaa haya. Liyadhkuru isma Allahi, liyadhkuru isma Allahi, ili wataje Mwenyezi Mungu wakati wa kuchinja na ghairi ya kuchinja. Bismillah natosha, bismillah, Allahu akbar, na huku nachinja. Uchinje ujue kwamba Allahu akbar ndio Allah alikuneemesha akakupa neema hii na manufaa haya unapata kutoka kwake. Kwa hivyo unachinja kwa ajili yake. Na yote ukitizama mambo yote yanayofanywa Makka, lengo katika at-tauhid, kumpwekesha Allah na kumtukuza Allah na kuto kumwabudu ghairi Allah. Na tutazama aya hii mwisho wake inasema nini? Kwamba daima kwamba Mwenyezi Mungu awe mbele ya macho yako katika nini, kila jambo unafanya kwa ajili ya Allah, ili Allah taqabbal minka, ili Allah aridhike na mimi kitendo hichi alichoniamrisha nifanye. Naam, liyadhkurullah. Na ndio kwa maana ikawa kama mnyama asiyedhukuriwa Mwenyezi Mungu basi haramu kumla. Unapochinja utaje kabla hujala unasema bismillah, liyadhkurullah, ili wamtaje Mwenyezi Mungu ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila umma, likulli ummati amba waliokuja zamani katika umma zilizopita za kale, Mwenyezi Mungu amejalia wale min ahli al-iman billah, wenye kumwamini Allah. Mwenyezi Mungu amejalia mansakan au dhabhan, pahala pa kuchinja au wanyama kuchinja, yahriquna dima, wakimwaga damu yao, ili pate liyadhkuru isma Allah, ili wamtaje Allah ndani yake. Kwa hivyo akasema min albahaim, kuna maneno mawili yatumika hapa, min bahimati al-an'am, albahaim, al-an'am, bahimati al-an'am. Maneno haya sio tujue tofauti yake. Albahaim sio wote, albahaim min al-an'am. Al-an'am wanyama hao, wanyama wa kufugwa ambao wenye kuliwa, hawa al-an'am, Surat al-An'am. Al-an'am wanyama, min al-ibli ithnain wa min al-dha'n ithnain wa min al-ma'z ithnain wa min al-baqar, imetajwa aya zake. Al-baqar wal-ibl wal-dha'n, mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe. Lakini ambao walikuwa bahima, bahaim wasiokuwa an'am, an'am wenye kuliwa, wenye kuchinjwa, bahaim wale wasiochinjwa kama nani? Kama farasi, punda, nyumbu, hawa wanyama alhamira walbighala walkhail, farasi na nani na punda na nini na nyumbu, albaghal, hawa laysa min al-an'am, sawa. Kwa hivyo ili liyadhkuru isma Allah, sawa, liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum, kwa yale aliyowaruzuku. Tazama aya ya kwa ruzuku hapa, kabla yake waadhin fi nasi liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimati an'am, aya 28 bahimati an'am fakulu minha wa atimu al-ba'is al-faqir, kuleni na mwalishe mafakiri, sawa. Alafu dhalika man yu'azzim hurumati llah, hurumati llah, yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoamrisha ikiwemo ndani yake kuchinja. Halafu ikisha inakuja tena nini? Dhalika man yu'azzim sha'ira Allah. Halafu baadaye inafuatia nini? Manafi ya wanyama mliopewa mpaka mwafikishe machinjoni, wakachinjwa kule Maka, Bait al-Atiq. Halafu walikulli ummatin ja'alna mansakan, Wakasema hii inaendelea kusema nini? Mansakan ni sehemu ya machinjo ya mihanga ya ibada ya dini, right of sacrifice right, yani ibada za nini, za kutoa sacrifice au sheria ya kuchinja wanyama kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kusema kumdhukuru Mwenyezi Mungu au ibada ya kuchinja kwa ajili ya wanyama kujitolea muhanga, qurban. Hawa wote inakuja nini maana makusudio hapa? Kwa hivyo aya zote zinazungumza namna gani umuhimu wa wanyama ambao wanaochinjwa na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqa min bahimati an'am. Halafu pale pale imekuja fa, basi ilahukum ilahun wahid, fa ilahukum, basi mola wenu ni mola mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Hapa kaanza nini? Walikulli umma, umma zote zilizopita mola wao ni huyo Mungu Allah. Walikulli ummatin, tumewajalia, jaalna, sisi tumewachia, tumewajalia ni sehemu za machinjo. Wa ilahukum ilahun wahid, kwa hivyo Mungu wenu ni mmoja. Falahu aslimu, kwake yeye ndio msalim amri, mnyenyekee, mtekeleze maamrisho yake. Kama Surat Anbiya tumetoka hapa tukisoma kabla kuingia Surat Hajj, wametajwa mitume mitume mitume, mwisho inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika hizi zote zilizotajwa, kataja wa Zakaria na kabla yake wa Dhanuni wa nani wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani yadhur wa Dhannuni dhahaba mughadiban wa Zakaria wallati ahsanat farjaha Bibi Maryam na wabnaha. Hao wote hawa waliokuja na kabla hao wametajwa na Ibrahim na Ismail. Hawa hadhihi inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wote umma baada umma, lakini wote ni mmoja chini ya mwenyewe muumbaji wa umma zote hizo huwa Allah. Fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum, na mimi ndo mola wenu mlezi, fa'budun, basi abuduni. Na leo kama tutatizama ummatun wahida, dalili ziko tele katika Qurani. Tunaona katika Qurani tunasoma nini? Tunasoma wa ila Madyana, mfano Madyan akhahum Shuaiba qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairi, ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairuh, hamuna Allah ghairi yake. Kwa hivyo mitume waliokuja kabla wote wameeleza hayo, malakum min ilahin ghairi. Haya, tukitizama Nabii Ismaili, wakana yaamuru ahlahu bisalati wazaka. Tukitizama nguzo za Uislamu na nguzo za iman, la ilaha illa Allah, ma lakum ilahin ghairuhu, sala na zaka wa nini wa Ismail kana wakana yaamuru ahlahu bisalati wazaka, alikuwa akiamrisha ahli yake wasali na watoe zaka. Nabii Isa akasema wausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, pamoja na Yahya pia. Wausani, amenihusia Mwenyezi Mungu bisalati wazakati ma dumtu hayya. Haji alipoambiwa na Ibrahim na Ismail pia, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijala. Kwa hivyo ukitazama haji, ukitazama kufunga, ukitazama shahadatu la ilaha illallah, zaka na saum nini, ya alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, mmeandikiwa na mmefaradhishiwa saum kama waliofaradhishiwa kabla yenu, la'allakum tahtadun, mkapata hidayah. Kwa hivyo manasiki yote haya ndio yalinganishe katika kipande cha aya wa ilahukum ilahun wahid, fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu. Kwa hivyo msalimu amri na mnyenyekee kwake. Na huu Uislamu aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kupewa wahi kutoka kwa Mola wake, jaa bihi nabii sallallahu alaihi wasallam huwa an-nuskha al-kamila wal khatima, ni ile ile kopia iliyokuja kabla yake kwa ajili ya kukamilisha yale anayotaka Mwenyezi Mungu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ya maarufu inasema nini? Mathali, hadithi ya Abu Huraira anaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, hadithi Bukhari na Muslim wamenukulu hadithi, mathali wa mathalu anbiya min qabli, mfano wangu mimi na mitume walikuja kabla yangu mie, kamathali rajulin, kama mfano wa mtu bana bunyanan, amejenga jengo fa ahsanahu wa ajmalahu, akalifanya zuri kabisa, akalitia kila pambo la kupendeza. Halafu ila katika kujenga kwake, ila maudhia labina, isipokuwa sehemu moja tu, sehemu ya kuweka tofali moja, sehemu ya kuweka nini? Tofali moja. Ila maudhia labina, sehemu moja kuweka tofali, min zawiyat min zawaya, moja katika kona ya nini kona zake. Fajala nnasu yatufuna bihi wa yujibuna lahu, ikawa watu wanakuja na kizunguka ile nyumba na huku wakifurahi, wanaona kitu kizuri sana na kukisifu. Wayaquluna, nini wanasema? Ule ubovu uliopungua pale, hala wudhiat hadhihi labina, jengo hili ingeliweka tofali hapa basi ingelikitimia kamili. Nifahamika mfano wake huo, mathali wa mathala anbiya min qabli, mfano wangu mimi na mitume walikuja kabla yangu mie, jengo kamili kasoro nini? Tofali moja. La, ingetimia tofali ama jengo liko rasmi bwana. Faqala, akasema fa ana labina, mimi ndio tofali la kukamilisha. Wana labana wa ana khatam annabiyin, na mimi mwisho wa mitume wote. Na tujue kwamba Mwenyezi Mungu alipoambia kwamba wote kama aya katika surat Maida ile katika aya 48, waanzalna ilaika kitaba bilhaqi, tumekushushia kitabu musaddiqan lima baina yadayhi, ikisadikisha alikuja kabla min alkitabi wa muhaimina alayhi, na yenye kulinda vitabu vyote vilikuwa vya uongo vilioongezwa ongezewa na kupunguzwa, Qur'ani inarakibisha. Muhaimin alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah, uhukumu kwa yale aliyokushushia Mwenyezi Mungu, wala tattabi ahwaahum, usifate matamanio yao abadan. Amma jaaka min alhaq, ukaweka pembeni yaliyokujia ya haki. Likullin ja'alna minkum, likullin, kila umma katika umma zilizokuja kabla, ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila umma tumempa sheria yake na njia zake, curriculum, mfumo wake, system ya kufuata sheria. Kila umma na sheria yake kwa mujibu wa wakati wake na kwa mujibu wa mazingira yake na kwa mujibu wa nini yale yaliokuwa mepesi kwao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amegawa kila umma iwe na nini aina yake maalum kwa sheria, sheria wa minhaja tofauti. Ama aya inayosema aya yetu hii, walikulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimati an'am fa ilahukum ilahun wahid falahu aslimu. Na yeye basi ndio kusalimu amri kwake. Wabashiril mukhbitin, wabashiril mukhbitin. Na hao mukhbitin ni nani? Na wabashirie na hii bushra, kile utakaofikiria wewe kutofikia stage ile, Mwenyezi Mungu hajataja wabashirie kitu gani. Ina maana bushra njema, kadri utakaofikiria basi hujafikia kabisa yale yaliyoandaliwa. Almukhbitin ni watu wanyenyekevu. Almukhbitin ni watu nini? Walikuwa wana salim amri kwa Mwenyezi Mungu. Alkhadhiina fihi bitaa, almudhinina, wenye kufuata sheria kabisa, waendi upande hivi wala hivi, wanatii utiifu katika ibada. Almuminina almunibina ila tauba, wenye kutubia sana. Hawa nyoyo zao zimetulia, mutmainina ila Allah, mutmainina ila Allah. Hawa almutawadhiina, wanaotawadhu, humble watu hawa, alladhina la yadhlimuna, hawadhulumu, wa idha dhulimu la yantasirun, na wanapodhulumiwa hawapiganii haki yao, wakataka lazima washinde wao. Wanamchia Mwenyezi Mungu. Wala man sabara wa ghafara Inna dhalika min azmi al-umur, inna dhalika la min azmi. Man sabara wa ghafar, kasubiri akasamehe, Allah amemsamehe. Hilo min azmi al-umur, jambo la kuazimia hasa kubwa. Kuna la min la kwa kutia mkazo min azmi, jambo hili haki yako, lakini acha. Lakini ilipokuja katika Surat Luqman, kule yanayokufika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wasbir ala ma asabak, katika Luqman, wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Lakini umesubiri, umeonewa, ukasamehe, la min azmi, ngumu zaidi, la min azmi al-umur. Kwa hivyo hapa almukhbitin, ardhi almukhbit ni ardhi almunkhafidha, akipa ardhi iliyokuwa chini, na dalili ya kuonyesha kwamba mtu asipenda kutakabara akajitokeza mutawadhi, sio kwamba udhaifu au nyonge, la, basi humbleness. Kwa nini? Kwa tawadhu, kwamba kunyenyekea tu ndani, lakini la, nguvu zako ziko pale pale. Uonesha tawadhu kwa sababu ni sifa njema anayopenda Mwenyezi Mungu.